Njema waheshimiwa wabunge wenzangu mnaporejea majimboni kwenu, na Mwenyezi Mungu awafikishe salama kwenye vituo vyenu vya kazi, na tuwatakie kila laheri na mpate mafanikio makubwa kwenye majimbo yenu. Mheshimiwa Naibu Spika, nimalize kama ambavyo nimemaliza, sihitaji kuongeza kitu kingine chochote. Mwenye macho haambiwi tazama. Na kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya maelezo haya, naomba kutoa hoja kwamba bunge lako tukufu liahirishwe hadi tarehe 28 Januari 2025 siku ya Jumanne saa 3 kamili asubuhi katika ukumbi huu hapa jijini Dodoma. Mheshimiwa Naibu Spika, sasa naomba kutoa hoja.
Hoja imeungwa mkono na bunge zima. Waheshimiwa Bunge, kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa uweledi wako, uwezo wako na utiifu wako kwa taifa hili. Hongera sana. Sasa nitawahoji Wanaafiki, bunge liahirishwe mpaka tarehe 28 Januari, waseme ndio.
Ndio.
Wasiafiki waseme sio. Wale ambao hawakuafiki nawapa maelekezo waisubiri timu ya Tabora kuipokea hapa. Walioafiki wameshinda. Waheshimiwa Wabunge, Katibu wa Bunge anaomba kuwatangazia waheshimiwa wabunge na watumishi wa Bunge kwa ofisi ya Bunge imeandaa jarida la Bunge toleo la 8. Jarida hilo pamoja na mambo mengine linaelezea masuala mbalimbali ya kibunge ikiwemo matukio yaliyojiri wakati wa mkutano wa 16 wa Bunge. Jarida hilo tayari limeshawekwa kwenye vishikwambi vyenu, naomba mfungue na msome. Katibu wa Bunge anaomba kuwakumbusha wabunge wote kwa fomu za maadili ziko online na mwisho wa kujaza ni tarehe 30 Disemba. Kama kutimiza sharti hili la kikatiba, jihesabu tarehe 1 Januari wewe sio mbunge. Ndio katiba na sheria inavyosema hivyo. Kwa hiyo nawaomba mwanze kuzijaza kuanzia leo, ziko online na ziko vizuri tu, mtaweza kuzielewa. Niwashukuru sana waheshimiwa wabunge kwa kazi nzuri mliofanya. Serikali jana imetoa darasa zuri sana. Haya, nendeni mkaseme majimboni kuhakikisha chaguzi za serikali za mitaa, vijiji na vitongoji vyote tunashinda chama tawala cha CCM. Niwatakie kila laheri kurudi nyumbani. Sasa naahirisha shughuli za bunge. Asamani. Wimbo katibu.
Jamani, yani hii simu tangu niinunue haina hata mwezi, muda wote yawaka yazima, yawaka yazima, yani da tafrani.
Oh, pole habibi, acha kuteseka sasa. Suluhisho ni Mazrui Smartphone. Wanapatikana China Plaza Underground, Kariakoo, Dar es Salaam. Hawa ni wauzaji wa simu kali na za kijanja zenye ubora wa hali ya juu kabisa, simu za aina mbalimbali kama vile iPhone, Samsung, Aquos, Infinix, Huawei, Tecno, Google Pixel na nyinginezo nyingi kwa bei nafuu kabisa. Lakini kama haitoshi, kuna makava ya simu, glass protectors, Chaja za simu za aina zote na vingine vingi. Kwa maelezo zaidi wapigie simu 0783 83 53 66 au 0750 36 74 68. Instagram wanapatikana mazrui_smart_phone_tz. Habibi, come to Mazrui Smartphone.